Mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Biashara United ya kule Mara, ni kwamba kila kona ilikuwa ikizungumzwa mengi, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezaji Luis Jose Miquissone ambaye alikuwa anazungumzwa kwa namna yake, namna ambavyo uwezo wake mkubwa alionyesha katika mchezo huo, ambaye ndiye alikuwa anafungua ama alifungua wigo wa magoli baada ya kufunga dakika 34 ya mchezo. Watu wakawa na utafasiri uwezo wake kuelekea kunako mchezo wa Machi 8 dhidi ya Young Africans. Miquissone aliweza kuonyesha uwezo mkubwa sana katika pambano dhidi ya Biashara United, ambako uwezo wake huo mkubwa alianza kuudhihirisha kunako mchezo wa Kagera Sugar na mwalimu akamwamini tena. Kama ulikuwa hujafahamu vizuri, ni kwamba kikosi kilichoanza kwenye mchezo na Kagera Sugar uliopita ndicho hicho hicho kilichoanza dhidi ya Biashara United, na Luis Miquissone akawa sehemu ya msaada mkubwa wa matokeo ambayo Simba aliyepata kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Ulichezwa mpira mzuri sana kunako uwanja huo, ikiwa ni wa pande zote mbili, nazungumzia upande wa Biashara United, lakini upande pia Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako dakika 90 zinakamilika, Wekundu wa Msimbazi Simba wanafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-1, huku Luis akiwa ameweka asisti moja, akiwa amefunga goli moja na mchango aliweza kuweza kuonyesha. Kwa hiyo alikuwa ni man of the match kutokana na uwezo mkubwa ambao alifanikiwa kuonyesha kunako mchezo huo muhimu na mzuri ambao uliwaunganisha timu hizo mbili, ikiwa ni katika kuonyesha kile ambacho alistahili kuweza kukifanya kunako dimba la Taifa. Lakini kubwa zaidi jingine, baadhi ya watu wakatoa uchambuzi wao, maelezo yao kuhusiana na uwezo aliweza kuonyesha, wakidai kwamba ndo ameanza kufunga goli lake la kwanza tangu kusajiliwa, lakini huenda lisiwe la mwisho kadiri ambavyo ameendelea kuonyesha uwezo mkubwa kwa siku za hivi karibuni. Ni miongoni mwa wachezaji. Miquissone anavaa jezi nambari 11 mgongoni na ameendelea kuwa sehemu ya msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku za hivi karibuni kutokana na kile ambacho alifanikiwa kukifanya kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kubwa zaidi jingine, watu wakaanza kutazamia sasa kuhusiana na utofauti wake kati yake na Morrison, watu wakidai kwamba ni sajili zilizofanyika wakati mmoja, akitazama katika pande zote hizo mbili kuona utofauti ambao unaweza ukawepo kwa baina ya wachezaji hawa wawili. Lakini kubwa zaidi jingine, maneno yakaibuka na kila sehemu ndio imekuwa taarifa ya mjini kuhusiana na uwezo wake huu ambaye alifanikiwa kuweza kuonyesha kwa siku za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na kwa kiasi gani, jinsi gani ambavyo unaweza ukamfananisha ama ukaweka bayana kati yake yeye na Luis Miquissone kutokana na kile ambacho aliweza kukifanya katika mchezo huo, ikiwa ni pamoja na ile ambacho alijaliwa kuweza kuonyesha katika mchezo huo, ambako ni kama historia imeandikwa, ni kama uwezo sasa umeonyeshwa kila kona. Ilikuwa ni yeye tu kuweza kuzungumzwa kutokana na aina ya mchezo ambao alikuwa akiucheza, lakini pia namna ambavyo alipambana kwa kiasi kikubwa kuweza kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo yanayowastahili kutokana na aina ya mchezo ambao alikuwa akiucheza. Lakini mwisho wa siku dakika 90 zinamalizika, Simba amefanikiwa kuibuka na ushindi licha ya kwamba Biashara United walionyesha upinzani wa hali ya juu kuweza kupambana nao, pia walichomoa goli hilo, kwa kwamba na yenyewe dakika 71 ilihakikisha kwamba hawaondoki vivi uwanjani na mambo yakawa kadiri ambavyo yalifanikiwa kuwa. Kwa hiyo ni mchezo mzuri ulikuwa, na mara baada ya hapo Simba anasafiri kuelekea Shinyanga kwenda kukipiga na Stand United katika kombe la Azam Sports Federation Cup, kombe la shirikisho la Azam, ambao pia wataanzia pale mkoani Mwanza, na mara baada ya hapo siku ya kesho watasafiri kutua pale Shinyanga kukipiga siku ya Jumanne ya tarehe 25. Itakuwa ni pambano zuri kwa maana kwamba Stand United sio wabaya, walishai kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara, na hivyo mwalimu pia ana mpango mwingine kuweza kuonyesha namna gani ambavyo amedhamiria kuweza kunyakua pia ubingwa wa kombe la shirikisho, kwani lengo lake limeweza kuwa la wazi kwa kwamba namna ambavyo amekuwa akipambana kuweza kuonyesha uwezo mkubwa katika baadhi ya michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza pia kudhihirisha umma wa Tanzania kuhusiana na lengo lake, dhumuni pamoja Na kile alichodhamiria mbele ya wekundu hawa Msimbazi Simba. Ni Luis Miquissone ambaye alikuwa wa kwanza kufunga bao dakika 34, lakini pia akipambana kufa au kupona. Kabla ya hapo alishaonesha hakika katika michezo kadhaa ambao alifanikiwa mama mikimbio kadhaa ambao alifanikiwa kuweza pia kuonekana, ikiwa ni pamoja na kwa kiasi gani ambavyo ilikuwa rahisi kuweza kuwa sehemu ya msaada mkubwa wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na ikumbuka amesajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili ambao limefunguliwa ama limefunguliwa mwaka huu, na mara baada ya hapo Simba akafanikiwa kumleta nchini, kitu ambacho pia kimefanya kuweza kuongeza ladha ya soka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kwa sasa kinatamba kunako ligi kuu Tanzania bara na kufanya vizuri. Sasa Simba wamefikisha alama 62 kibindoni, wakiwa wameweza kucheza michezo 24, na baada ya kushinda mchezo huo maana yake wametimiza alama 62 kibindoni, huko wakiendelea kukimbilia ama kukimbilia mbio za ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kutokana na namna ambavyo imewezekana kuweza kupambana, lakini pia kufika hapo walipofika, ikiwa ni kuweza kuonyesha kile ambacho wana Simba wengi walitamani kukiona. Kiungo huyo mshambuliaji Luis Miquissone yeye amesema kuwa anafurahi kufunga bao lake la kwanza ndani ya Simba. Malengo yake ni kuisaidia timu yake hiyo. Luis jana kwenye ushindi wa mabao 3-1 uwanja wa Taifa mbele ya Biashara United alihusika kwenye mabao mawili ambako alifunga mabao dakika 34 na 35 pale, lakini kwa pasi ya Jonas Gerard Mkude, na alitoa pasi kwa Meddie Kagere, huku lile la tatu likifungwa na Francis Nyambura Kahata. Luis amesema nina furaha kutupia bao ndani ya Simba. Kikubwa ambacho nafikiri ni kuona kwamba ninaipa ushindi timu yangu kwa kushirikiana na wachezaji wenzangu, na hilo limewezekana. Luis anajiunga na Simba kwenye usajili wa dirisha dogo msimu huu akitokea timu ya UD Songo ya kule Msumbiji. Mmoja kati ya matokeo bora, safi na ya kuvutia kabisa ambayo ameyapata Simba inawezekana ni haya pia, baada ya kupata ule ushindi wa goli 3-0, wakaja wakaanza kupata ushindi wa goli 1, kupata na ushindi wa goli 1, na sasa ni kama wameibuka tena na kuweza kupata ushindi huo wa mabao 3-1 mbele ya Biashara United, na sasa inatimiza ushindi wa mabao 5-1 ikiunganisha kwenye michezo miwili, kuna kwamba ule walioshinda kule Mara waliwapiga goli 2-0, ikiunganisha na ushindi waliopata Taifa, manake ni ushindi wa goli 3-1 ambao wameweza kupata. Kikosi ambacho kilifanikiwa kuanza dhidi ya Biashara United kwa upande wa wekundu hao wa Msimbazi Simba, walikuwa wachezaji wale wale kunako mchezo ule wa Kagera Sukari. Nazungumzia golini alikuwa anaanza Aishi Salum Manula, na mabeki alikuwa ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Pascal Sejiwa, Wanaerasto Edward Nyoni, lakini Jonas Gerard Mkude, Clatous Chota Chama, Luis Miquissone, Meddie Kagere, John Raphael Bocco, Francis Nyambura Kahata, lakini bench alikuwepo Beno David Kakolanya, Kennedy Juma, Gadiel Michael, Gerson Fraga, Sharaf Eldin Shaiboub aliingia baadaye dakika za mwishoni, Deogratus Kanda, lakini Hassan Dilunga HD naye ambaye aliingia dakika za lala salama. Wakati huo Simba ikiwa ikishajihakikishia mazingira ya ushindi katika mchezo huo ambao ulipigwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Kigumzo likisalia kwa mchezaji Miquissone ambaye amezungumzwa sana, ametajwa sana, lakini yote ni sababu ya uwezo kila alichoweza kukionyesha kunako dimba la Taifa mbele ya Miamba Biashara United. Luis Miquissone ni ngumu sana kutabiri hata hatari yake pia ikitokea mguu gani, dribbling pace yake, passing zake, vitu anavyovionyesha ni kwa nini alikuwa mchezaji wa Mamelodi Sundowns. Ni bao lake la kwanza lakini sio la mwisho. Hii naweza pia kubeti popote pale na kulizungumzia kuhusiana na namna ambavyo alifanya mikimbio, alifanya zile pressing, lakini pia aliweza kuwa msaada mkubwa mbele ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa kiasi kikubwa kile ambacho alifanikiwa kukionyesha ikiwa kama uwezo wake, lakini pia kuweza kuisaidia timu Kwa sababu namna alivyoweza kupambana na mwalimu Sven amegundua kabisa namna ya kuweza kuwatumia kutokana na space management na exploitation ambayo alikuwa ameifanya kutokana na kuwachezesha viungo hao watatu, mzungumzia Kahata, Chama pamoja na Miquissone, ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa ndio wavurugaji wazuri wa eneo la kiungo wa Simba pale kwenye uchezeshaji, ambako kwa kumtumia Mkude kwenye eneo la chini, ambayo yule ndio Mkude halisi ambaye maana halisi ya kucheza shimoni, akili yake ilicheza kama sita, mguu yake ilimarisha pasi kama namba 10, ambayo aliweza kuwa miongoni mwa watu hatari sana, kwa sababu ile pasi ya Miquissone alitoa yeye, lakini pasi ambayo Miquissone anaitoa kwa maana kwamba ilianzia kwake, ile goli ambalo alifunga Kagere, ambalo pia wadau wanasema kama hata asingefunga Kagere basi lile lilikuwa linakwenda kambani moja kwa moja kadiri ambavyo lilipigwa na Miquissone Luis, ambaye bila shaka alipambana sana katika mchezo dhidi ya Biashara United na alishangilia sana kwenye goli lake la kwanza kulifunga, ambako ukiangalia ni bila shaka umemwona Squebio, ambako ni miongoni mwa wachezaji wenye miguu ya Luis kwenye pasi zake kama Ante Rebic ambaye mwenye chenga zake kama Neymar wa Brazil. Alifanya uwanja wa Taifa kama Bernabeu, alifanya majukumu yake, alifanya majukwaa kama fukwe za Ibiza, miondoko yake biti za P-Funk kama jana. Kama ndivyo ambavyo watu wanazungumza mtaani kwamba itakuwaje sasa, ndio ishakuwa hivyo, lakini itakuwaje Machi 8 katika dimba la Taifa kwenye mchezo wa watani wa jadi, kama ndo hili soka ambalo Simba wamefanikiwa kulionyesha, ndo huu uwezo ambao wamefanikiwa kuutoa na kuufanya kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Watu wanasema tusubiri kuona, lakini kauli ya Haji Sunday Manara anakuambia ukiulizwa vipi kuhusiana na Machi 8, basi funga mdomo wako, shika mdomo wako, wala usizungumze chochote, tukutane Machi 8. Ndio kauli hiyo ambayo anasema hivyo kwamba hatuongei sana, tukutane Machi 8. Unadhani itakuwa ni mchezo wa aina gani? Kwa sababu ya tafasiri ya kiwango ambacho kimeonyeshwa kwa siku za hivi karibuni na wekundu hawa Msimbazi Simba, kwa kuweza kudhihirishia umma wa Tanzania lile soka ambalo Simba walikuwa wakilicheza hapo zamani ni sasa kama limerejea lile, pasi zinapigwa mpaka goli linafungwa. Karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai, lakini taarifa zingine mbalimbali nazo bado tunazo kuweza kujuza. Ndo kwanza tumeanza tu kuhusiana na zale kuweza kufahamisha yale ambayo yameweza kujiri. Kwa hiyo una nafasi nyingine kubwa ya kuweza kuzipokea na kuzipata popote pale ulipo. Acha maoni yako, nitayasoma kadiri utakavyokwisha kuiandika hapa. Mimi naitwa Kevin Novati.